Kwamba siku yako imeanza vyema. Hujambo na karibu katika habari za GBBC inayokuletea matangazo, habari pamoja na ufafanuzi. Mimi naitwa Joseph Lewa. Wafungwa wanne wameelekea katika mahakama na kuishtaki tume ya uchaguzi ya IEBC ili waruhusiwe kupiga kura katika kila kitengo. Hali hii imejiri baada ya kupewa nafasi ya kumpigia kura rais peke yake katika chaguzi zilizopita. Na kijana kwa jina la Muhammad katika kaunti ya Mombasa alikamatwa na watu waliodaiwa kuwa wanaskari, na baada ya uchunguzi kufanyika na kutafutwa katika kila kituo cha polisi, kijana huyo hakuonekana. Unaendelea kusikiliza matangazo ya dunia kutoka hapa nchini Kenya. Baadhi ya wazazi wameitaka Wizara ya Elimu nchini Kenya kurudisha matumizi ya kiboko shuleni ili kuleta nidhamu. Aidha, kuna wale ambao wanasema walimu watatumia kiboko ili kuwadhulumu wanafunzi. Daktari John Mugo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu amesema haina maana kutumia kiboko, kwani kuna shule hazitumii kiboko na nidhamu inadumishwa katika shule hizo, kwani kufikia sasa zaidi ya shule 40 zimeathirika na mioto. Na serikali na tume ambazo zinapambana na dhuluma za kijinsia zimeelezwa kuingilia kati jinsia zote, kwani tume hizo zimekuwa zikishughulikia dhuluma za mtoto wa kike peke yake. Na hatimaye jeshi la Rwanda limekana vikali kushirikiana na kulipatia malazi kundi la gaidi la M23. Kundi hilo la kiasi lilifurushwa ndani ya nchi ya DRC mwaka wa 2013 baada ya kuisumbua serikali ya nchi hiyo. Mwisho wa matangazo ya dunia kutoka hapa GBBC. Mimi naitwa Joseph Lewa.